Mambo, karibu Caro's Kitchen, na leo nataka kuwaletea recipe simple mpya. Ni kitu ambacho na mimi nilikiona nikaona bora ni share na subscriber wangu na viewers wangu. Na leo naenda kuwafundisha jinsi ya kutengeneza hamira ama yeast nyumbani. Watu wengi wameshindwa kubake wanapokosa hamira na hawana mbadala ama wanatumia baking powder. Wale ambao vyakula vinavyobekiwa lazima utumie hamira. Leo nawapa recipe mpya. Msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na hapo niko na unga wa ngano. Ukipata wa brownie ni vizuri, lakini unga wote wa ngano unafanya. Chukua unga wako wa ngano, changanya na sukari. Nimetumia unga nusu kikombe na sukari kijiko kimoja, kisha nikaweka maji ya baridi. Narudia, chukua unga wa ngano, weka sukari, weka maji, kisha anza kukoroga kama hivyo ninavyofanya. Ni rahisi sana, na hii hamira nimejaribu mara mbili, inaumua kama hamira ingine. So ukikosa dry yeast ama hamira kavu, unapika mandazi na unataka usitumie baking powder, fanya hivi ninavyofanya, kisha uje kwenye comment section na uniambie kama imefanya, kwa sababu watu wawili wamefanya na mimi pia nimefanya na ikatokea. Endelea kukoroga kama hivyo. Kama mnavyoona, isiwe nzito sana wala isiwe laini sana, na hakikisha umetoa mabuja yote. Mabuja yako yakishaisha, chukua hamira yako na hakikisha unatengenezea hamira kwenye kitu ambacho kiko na mfuniko unao tight. Mimi nimeweka hivyo na nikaanza kutafuta mfuniko wa iko kitu nilichokuwa natengenezea. So ukishamaliza kama hivyo, acha hamira yako usiku mzima ama masaa 12. Usiku mzima ama masaa 12. Kama mnavyoona hamira yangu imeferment ama imechacha. Na watu wengine wakaniuliza, ikiferment si itanuka kwenye mandazi ama mkate? Hapana. Ndio maana tumeweka sukari ili unga wako, ngano yako iferment kidogo kidogo. So kama hivyo inavyovimba, inavyotoa povu, ni kama ile hamira ambayo utaweka kidogo kwenye maziwa au maji ya vuguvugu kisha ipande. Ni sawa na hii. So hii ndio recipe niliyowaletea leo, na I'm very very happy vile nilivyofanya na ikafanya, nikaona bora ni share na nyie video fupi. So mjaribu na mweke kwa comment. Karibuni Caro's Kitchen. Bye bye.